Of inspection and supervision did their jobs.
Mmiliki wa kituo cha kujaza mitungi ya gesi ya kupikia kilicholipuka jijini Nairobi afikishwa mahakamani, wakati kiongozi wa ODM Raila Odinga akisema mkasa huo ungeepukika. Mhubiri tata Paul Mackenzie na wenzake 29 washtakiwa kwa mauaji ya watoto 191.
By allocating now to a body like that, that body can then be able to go about the whole business of construction.
Na Tume ya Kitaifa ya Ardhi yapendekeza mpango wa nyumba za gharama nafuu kutekelezwa kupitia Shirika la Kitaifa la Ujenzi wa Nyumba. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa Derrick Kimathi, mmiliki wa kituo cha kujaza mitungi ya gesi kilichoko eneo la Embakasi jijini Nairobi, ambako mlipuko wa gesi ulisababisha vifo vya watu 6, alifikishwa mahakamani hii leo. Kimathi alifikishwa mahakamani pamoja na maafisa watatu wa halmashauri ya usimamizi wa mazingira ya NEMA, ambao ni Joseph Makau, David Walunya na Marian Mutete. Walishtakiwa kwa kupuuza kanuni na matumizi mabaya ya mamlaka. Idara ya upelelezi wa jinai ilimwomba hakimu Dolphina Alego aagize kuzuiliwa kwa washukiwa kwa siku 21 ili kuipa fursa ya kukamilisha uchunguzi, ikisema washukiwa wengine watano bado wanatafuta. Upande wa utetezi hata hivyo ulipinga ombi hilo ukisema halina misingi ya kisheria. Hakimu hakuwa ametoa uamuzi wakati tukienda hewani.
And immediately thereafter, investigations commenced. However, most part of the investigation has not been covered, Your Honor, on the grounds that most of the victims are still traumatized, some still admitted in hospitals, whereas some ran away and we are yet to trace them.
He said, and from the opening of the affidavit, he says that he's the lead investigator.
Yes, yes.
That is what he said. He did not say that he was an advocate.
But he does not go further to say, I am not an advocate either. But you know what I'm saying? Cross-examination, Your Honor, is open-ended.
I know, I know.
I have a right to cross-examine on matters that I think are pertinent.
Okay, your 5 minutes is almost up.
Who is the fourth respondent? And alongside, I think, the second, third, and fourth. Who are they?
Your Honor, as per the affidavit, Marian Mutete Kioko is the fourth respondent.
Yes.
You want me to mention by name, so what exactly are you?
Yes. What are their roles? What are their designations?
Your Honor, if I can recall it right, is that she is a compliance officer.
Yes.
Naam, tutaendelea kufuatilia taarifa hiyo. Kwingineko ni kwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga anasema mlipuko wa gesi uliotukia katika eneo la Embakasi ungeweza kuepukika. Akizungumza alipowatembelea waathiriwa wa mkasa huo, Raila alishtumu halmashauri ya kudhibiti kawi na mashirika mengine husika kwa kukosa kufunga kituo hicho kabla ya mkasa huo kutokea. Haya yaliwadia wakati gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiamuru kufungwa kwa vituo vyote vya kujaza mitungi ya gesi vinavyohudumu karibu na makazi ya watu.
Kinara wa upinzani Raila Odinga leo alitembelea eneo la mkasa wa mlipuko wa gesi katika mtaa wa Mradi huko Embakasi uliosababisha vifo vya watu kadha na wengine wengi kujeruhiwa. Odinga alikosoa halmashauri ya kudhibiti kawi EPRA na mashirika mengine ya serikali akisema kituo hicho kiliruhusiwa kuendelea na operesheni zake katika eneo la makazi kwa sababu ya ufisadi. Alishangaa ni kwa nini uchunguzi ulikuwa unachukua muda mrefu kukamilika.
Iwekiwe mahali karibu na pale watu wanaishi. Ukienda kwenye madepots ya makampuni ya mafuta, kila mahali ambayo unaona iko pale kwa petroli pale na pale ya kuweka gasi inawekwa kando, tena mbali sana, tena mahali ambayo iko wazi, yani open airspace, pale ambayo gasi hata ikivuja Gasi inaenda kwa hewa juu.
Kama kweli huyu jamaa hakuwa na leseni, inawezekanaje kwamba EPRA wasijue, governor asijue, chief asijue, polisi wasijue? Haiwezekani.
Raila ambaye alikutana na waathiriwa wa mlipuko huo katika ukumbi wa kijamii wa Embakasi na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alitoa wito kuwa waathiriwa hao wafidiwe.
This is a result of negligence of duty. This is an accident which should not have taken place if the authorities in charge of the responsibility of inspection and supervision did their jobs.
Wakati huo huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameamuru vituo vyote vya kujaza mitungi ya gesi vilivyoko karibu na makazi ya watu vifungwe mara moja.
Kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi we know where such operations should be. List imepatikana leo na zifunga zote.
Sakaja alisema maafisa wote 17 wa kaunti ndogo wamepewa mamlaka ya kufunga biashara haramu katika kaunti ili kuepusha hatari zaidi kwa Wakenya. Giverson Maina, Darubini.
Kwingineko ni kuwa watu 6 wameripotiwa kufariki katika wadi ya Kangai huko Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga baada ya kubugia pombe haramu. Maafisa wa afya wamethibitisha kuwa mtu mmoja alifariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Kerugoya, huku wengine watano wakisemekana kuwa walifariki nyumbani kwa mujibu wa familia zao. Marehemu ni miongoni mwa kundi ambalo lilikunywa vileo katika baa ambayo inadaiwa kuhudumu kinyume cha sheria. Watu 11 walipelekwa hospitalini wakiwa na dalili za kutoona vizuri. Kati ya waathiriwa 11 waliopelekwa hospitalini, 6 tayari wametibiwa na wanaendelea kupata nafuu.
Have had either no. We have also other informations from relatives and the family members, which we are yet to confirm, that they are saying that they had lost 5 other relatives who had taken this illicit brew, and it's that they died at their own residence, that is their own homes, and therefore they were taken to mortuary directly.
California sio mara yetu ya kwanza kuwa na yeye kwa kumkamata kwa sababu ya pombe haramu. Amekamatwa mara mingi kuanzia wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi, ameenda kotini na mara mingi kesi zinarudi zinatupwa kutoka kotini.
California Bar in Kangai Ward yenye nasikia ikisemekana walikuwa huko haijakuwa licensed. Tulifanya inspections na committee ikareject hiyo bar.
Watoto wetu utapeleka wapi? Tutaenda wapi? Tuambiwe mahali tutakaa. Hata Marura ilikwisha, hata papa ikwisha, Kangai pombe ikwishe.
Pombe kila saa, kila saa pombe. Kuna brother ako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi?
Na mtazamaji, pombe iishe kama walivyosema. Kwingineko ni kwa mwasisi wa kanisa la Good News International Paul Nthenge Mackenzie na wenzake 29 wamekanusha mashtaka 191 ya mauaji yanayohusiana na matukio ya Shakahola. Mbele ya jaji wa mahakama kuu ya Malindi Mugure Thande, washukiwa walikanusha madai ya kuwaua watoto 191, wengi wao ambao hawajatambuliwa. Mauaji hayo yalidaiwa kutekelezwa kati ya mwaka 2021 na 2023 kwenye msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Leo asubuhi katika mahakama ya Malindi, kaunti ya Kilifi, mwanzilishi wa kanisa la Good News International mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie na washirika wake 29 wanaonekana wakiwasili katika majengo ya mahakama hiyo kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi kuhusu maafa ya Shakahola. Mbele ya hakimu Mugure Thande, washukiwa hao walikanusha shtaka la kuwaua watoto 191 waliofukuliwa katika msitu wa Shakahola. Mmoja wa washukiwa hao, Evans Kolombe Siria, hata hivyo hakujibu shtaka hilo baada ya ripoti ya uchunguzi wa akili kuonyesha kuwa alikuwa anaugua maradhi ya kiakili. Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Victor Mule aliambia mahakama kuwa Siria ataendelea kutibiwa kwa siku 30 na baada ya hapo atachunguzwa tena ili kubaini ikiwa ataweza kujibu shtaka hilo.
A private doctor shall be allowed to examine accused number 4 and a report shall be filed by the 12th of March 2024.
Hakimu Thande aliagiza kuwa washtakiwa hao waendelee kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa hadi tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu, wakati kesi hiyo itakaposikilizwa ili kutoa uamuzi wa ombi lililowasilishwa na wakili wa upande wa mashtaka James Mouko.
So the personal effects of the accused which were left in Kilifi and Malindi prisons are to be sent to them in Shimo la Tewa. The female accused persons are to be facilitated by prison authorities to have their hair cut.
Hakimu Mugure alisema ombi la kuachiliwa kwa dhamana litatolewa baada ya kuamuliwa kwa ombi hilo. Kasi cha Namasha, Darubini.
Tukielekea bungeni ni kuwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi sasa inataka mradi wa nyumba za gharama nafuu kutekelezwa kupitia Shirika la Kitaifa la Ujenzi wa Nyumba ili kurahisisha uhamasisho wa ardhi ya umma kwa ujenzi huo. Akiongea mbele ya kamati ya Bunge la Taifa kuhusu mipango ya miji na ujenzi, mwenyekiti wa tume hiyo Gershon Otachi alisema sheria inaruhusu tume hiyo pekee kutenga ardhi ya umma kwa mashirika ya serikali. Haya yanajiri huku kamati hiyo ikimtaka mwanasheria mkuu Justin Muturi kufika mbele yake baada ya kupuuza mwaliko mara tatu.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu mipango ya miji na ujenzi ilimwalika mwanasheria mkuu Justin Muturi na Tume ya Kitaifa ya Ardhi kufika mbele yake kuangazia zaidi kuhusu mswada wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Hata hivyo, Muturi hakufika mbele ya kamati hiyo, jambo lililowafanya wabunge kuwaagiza kuondoka wanasheria wa serikali waliotumwa kuwakilisha afisi ya mwanasheria mkuu.
So I propose, Chairman, that the fact that the Attorney General is disinterested in this bill, we therefore postpone.
We've had so many cases as Finance and Planning Committee where the Attorney General fails its function. So the President of the Republic of Kenya must look into his advisors.
Chairman, it is very disappointing to realize that we have a government official who, despite us traversing the whole country, cannot avail himself, not once but twice, to this committee to attend to the greatest conversation currently happening in this country.
Tume ya Kitaifa ya Ardhi kwa upande wake iliwasilisha maoni yake kuhusu mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, ikisema unapaswa kutekelezwa kupitia Shirika la Kitaifa la Ujenzi wa Nyumba ili kurahisisha mchakato wa ugawaji ardhi ya umma. Kulingana na tume hiyo, sheria inaruhusu tu ugawaji wa ardhi ya umma kwa mashirika ya umma au waziri wa fedha.
By allocating now to a body like that, that body can then be able to go about the whole business of construction, getting into contracts with architects and other people and so on and so forth. I think probably a much neater way of doing it. But you are saying you have removed it from the realm of public to a sort of private corporate body that now whatever it does will end up again passing on those private interests to the individual section of property owners.
Serikali ya kitaifa inadhamiria kujenga nyumba za gharama nafuu kwenye ardhi ya umma ili kupunguza bei ya nyumba hizo. Wabunge hata hivyo wameibua wasiwasi kuhusu jinsi na kwa nini ardhi hiyo ya umma itauzwa kwa wamiliki wa nyumba za kibinafsi.
My county requires land for university. You've given out it for housing. Where will I build the university when the money will be available to build the university? And there is no compensation to the county governments in terms of revenue or money.
What benefit is it to the direct benefit is it to the county? Because the county is giving his land, which they could have easily used it to do something else.
But then the other thing I also don't know is the level of involvement of the counties to this bill from that perspective. But they keep raising those questions about once they give out land, what benefits do they get?
Kamati hiyo inatarajiwa kukutana na baraza la magavana na mwanasheria mkuu kabla ya kwenda mapumzikoni ili kuandaa ripoti kuhusu mswada huo wa nyumba za gharama nafuu. Gichuki Wachira, Darubini.
Na mtazamaji, zimetimia dakika 12, takriban 12 juu ya alama, na taarifa yake Gichoki Wachira. Na tukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini. Tunachukua pumziko fupi sana. Kumbuka nilikuwa nimekujuza bado tunayo taarifa kuhusiana na jamii ya Ogiek na Endorois, taarifa zingine nyingi, biashara na vile vile spoti, lakini kwa sasa tutachukua pumziko fupi sana, tutarejea na taarifa hizo, usiende mbali.
In heaven's name am I doing?
Cannot tell you anything.
Why not?
Because I am afraid that you'd want to go looking for him. Satisfied now?
Did something happen between you and Marcelo?
Rodrigo is in serious trouble. That Lucia is still crazy over heels about you.
Oh, Dad, you were very generous to give my sister an apartment that cost millions. But when I asked for something, you refused to give it to me.
Enough, Nora, that's enough.
What are you talking about? What have I done now?
Getting Nora Gaxiola pregnant enough for you?
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa jamii za Ogiek na Endorois zimetoa wito kwa serikali kukomesha shughuli inayoendelea ya kuzifurusha kutoka msitu wa Mau na badala yake kutekeleza maamuzi mawili ya Mahakama ya Afrika ya kutetea haki za binadamu. Wakati wa maandamano ya amani jijini Nairobi ya kuwasilisha malalamishi yao kwa mkuu wa sheria, watu wa jamii hizo walihimiza serikali kushauriana nao kuhusiana na baadhi ya mipango yake, ukiwemo ule wa mpango wa malipo yanayotokana na juhudi za kupunguza hewa ya kaboni. Hawa ni wawakilishi wa watu 52,000, jamii ya wachache ya Ogiek inayoishi katika msitu wa Mau na ile ya Endorois. Baada ya kusafiri mwendo mrefu, wana uchovu, wanafedheheshwa na wanaweza tu kuelezea kutoridhishwa kwao kupitia kwa nyimbo za maandamano.
Nahisi vibaya kwa sababu mimi ni jamii ya kiasili na hakuna nyumbani nyingine ila ninajitegemea kwa kila hali.
Sauti ya mahangaiko ya Mzee Lobolo ni ya wengi.
Na tunashangaa kwa nini serikali haijaweka hatua mbele kujua kwamba jamii ya Ogiek wanataka haki yao.
Health facilities yetu iko chini sana.
We lost our animals, we lost our people, we lost our homestead. So out of that we've been agitated, and today we decided to do a petition just to amplify and ask why is the delay.
Ufurushwaji wa hivi majuzi umetatiza maisha ya wanao wanaoenda shule.
Wengine wale wanataka kwenda shule kwa sababu shule ilichomwa, walikuja pale karibu shule. In fact kuna shule hata wametengezwa watoto wa Ogiek wakae. Headmaster mmoja alisema atengeneze darasa ya jamii. Hata Kenya hii kuna darasa ya jamii fulani.
Haki kwa jamii ya Ogiek inaendelea kuwakwepa kwa sababu bado hawajafidiwa kulingana na uamuzi wa Mahakama ya Afrika ya kutetea haki ya binadamu iliyo mjini Arusha. Wanaitaka serikali, miongoni mwa masuala mengine, kusimamisha hatua ya kuwafurusha kutoka msitu wa Mau kutekeleza maamuzi mawili ya mahakama ya kuwafidia. Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa watu 4 wamelazwa katika hospitali mbalimbali za kaunti ya Migori wakiugua ugonjwa unaoshukiwa kuwa kipindupindu. Kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kiliripotiwa Ijumaa iliyopita. Wakati huo huo, wahudumu wa matatu na maafisa wa ukusanyaji ushuru wamekabiliana mjini Kakamega kufuatia hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuanzisha ushuru mpya bila kushauriana na umma.
Akithibitisha kuzuka kwa ugonjwa huo, naibu gavana wa kaunti ya Migori Daktari Gimunta Mahiri alisema wameanzisha uchunguzi katika kaunti hiyo ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu.
The only thing that we are as a county is the preparedness to handle such cases when there is an outbreak. We already are sure that we have contained already the 3 cases that are under treatment. We have dispatched the drugs to those facilities, and any kind of emergencies we are ready to handle. That's the preparedness we are. We have enough drugs to handle such cases. Yeah.
Katika kaunti ya Kakamega, uchukuzi wa umma ulitatizwa kwa saa kadhaa baada ya wahudumu wa matatu kukabiliana na maafisa wa ukusanyaji ushuru kuhusiana na ukusanyaji wa ushuru mpya.
Tunaomba ya kwamba gavana aingilie swala hili ili atatue mambo ya kutoa ushuru wa magari. Kama sio namna hivyo, sisi tutaendelea kulumbana nao kwa sababu ripoti mwenyewe hajaipata.
Kwingineko, idara ya urekebishaji tabia inashirikiana na serikali za kaunti katika kuimarisha uzalishaji wa chakula na utoaji huduma.
And we have agreed to collaborate with the county government that they can give us a cabro making machine. We make our own cabro, and they also contract us in various skills, in various areas to do some of their works.
Kwingineko, chuo kikuu cha South Eastern Kenya kimesema kitaanzisha ujenzi wa bewa la Mwingi miaka 8 baada ya ujenzi wake kuzinduliwa na iliyokuwa serikali ya kaunti ya Kitui.
We'll be wanting to see if we can be able to have the infrastructure that can help us to start a campus. And from that, I think we shall start building slowly on what we have and pray that one day that this can actually become a university.
Hatimaye, maafisa wa shirika la ukaguzi wa ubora wa mimea KEPHIS wameanzisha msako dhidi ya mbegu bandia za mahindi Narok. Maafisa hao wakiongozwa na Wilson CTNA walisema msako huo unakusudiwa kuwalinda wakulima na watumiaji wa bidhaa.
Our main objective was also to ensure that the seed that the farmers are getting are not counterfeit. And this is a risk of the farmers getting a low yield.
Naam, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Hapo baadaye utakuwa unazipata za spoti naye KD. Wauzaji mafuta sasa watapokea matokeo ya vipimo vya ubora wa bidhaa katika muda wa chini ya saa 6 ikilinganishwa na saa 24 hapo awali. Hii ni kufuatia kuimarishwa kwa maabara katika kampuni ya Kenya Pipeline. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Joe Sang anasema uwekezaji katika huduma za maabara umeifanya Kenya kuwa kitovu cha uchukuzi katika eneo hili. Taarifa kamili ni katika mseto wetu wa biashara.
Inachukua muda wa saa 24 kutathmini ubora wa bidhaa mbalimbali za petroli kama vile mafuta ya ndege ya Jet A1 katika kampuni ya Kenya Pipeline ili kuhakikisha kuwa yanaafiki viwango hitajika. Kampuni hiyo inasema kuwa imewekeza shilingi milioni 200 kuboresha maabara katika vituo vyake 7 ili kulainisha huduma zake.
We've been testing products outside our depots with SGS. Normally it takes 24 hours. With this accreditation, we will be able to take only 6 hours. And our oil marketers will be able to test products at their point of their convenience.
Wakati huo huo, wawekezaji wanaonuia kuanzisha biashara humo nchini watahitaji kuthibitisha uwezo wa kudumisha uwekezaji wao kabla ya kupewa leseni. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya uwekezaji nchini Kenya, John Chepkemei, anasema hii ni mojawapo ya mapendekezo ya mswada wa kukuza uwekezaji na ufadhili wa mwaka 2023 unaolenga kurahisisha uwekezaji na kuambatanisha na ajenda ya serikali ya kufufua uchumi.
This policy has looked at many things, including protecting your investment, ensuring that you are liberalized economy, allowing you as an investor to have certain right, to have certain control, to be able to repatriate your health, and to guarantee the safety, security of your investment.
Na hatimaye, wafanyikazi wa kampuni ya kutengeneza nguo ya Ashton huko Mombasa wamerejea kazini baada ya mazungumzo ya pande tatu husika kutatua maswala yaliyotishia kusambaratishwa kwa shughuli za kampuni za utengenezaji bidhaa za Changamwe na Jomvu. Meneja wa kampuni hiyo Abizer Lokhandwala alipongeza hatua hiyo ya wawakilishi wa Wizara ya Leba na chama cha wafanyikazi, akisema maswala yoyote ya maslahi ya wafanyikazi yanashughulikiwa huku kazi ikiendelea.
Of course, you have shop stewards now.
Yes.
And you have a proper church, proper channel.
Yes.
As with the blessings of Reverend Cherry.
Yes.
But if you would want to approach me, my doors are always.
Yes.
Ndutamo Kami, Darubini.
Across Africa, a new era has begun, connecting us with one purpose: to create and share opportunities to grow. Across our continent, across the world, we are creating a better way to a better future, a Pan-African future, together. EcoBank, a better way, a better Africa.
Mtazamaji, baada ya Sarafina kuwajibika, karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David na mkipenda KD. Dereva wa mbio za magari humu nchini Jasmeet Chana amesema kuwa anatarajia kufanya vyema atakaposhiriki kwenye makala ya mwaka huu ya mbio za magari za WRC Safari Kenya. Makala ya mwaka huu yataandaliwa kuanzia Machi 28 hadi Machi 31 mjini Naivasha.
Chana atabadilisha gari lake kutoka Mitsubishi Evolution X hadi Rally 2 kwenye makala ya mwaka huu ya Safari Rally yatakayoandaliwa kuanzia Machi 28 hadi Machi 31 mjini Naivasha. Iceman atasaidiwa na kakake Ravi Chana ambaye ni mzoefu katika mbio za magari.
Car has been ready for the safari now. After the first Eldoret rally in February is when we'll strip it down. But at the same time, we might upgrade for the safari.
Msimu wa mwaka 2023 ulikuwa msimu bora kwa Chana na anatarajia kuwa msimu huu utakuwa bora zaidi.
You can't fight with an R5 with an Evo. But we fought well and the fruits were well, and yes, we proved the point that we can be recognized as well.
Dereva huyo hajataja gari atakalotumia, lakini ana imani kuwa gari hilo la Rally 2 litamsaidia kuandikisha alama kwenye kitengo cha WRC2.
Zaidi ya waendeshaji baiskeli 500 walishiriki kwenye makala ya kwanza ya mashindano ya uendeshaji baiskeli ya gravel yaliyoandaliwa katika eneo la Tatu City. Mashindano haya yaliandaliwa kwa lengo la kukuza mchezo huo humu nchini.
Kwenye kitengo cha mashindano ya kilomita 120, Jordan Shilek alichukua muda wa saa 4 dakika 3 na sekunde 27 kumaliza wa kwanza mbele ya Seth Hakizimana na Eric Mohosa waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia. Raymond Mushiri na Trisan Bryan waliibuka washindi kwenye shindano la kilomita 60 lililowashirikisha waendeshaji baiskeli 158.
It feels very nice to be out there trying to challenge some good athletes locally. It's really nice. It's a honor to be here as well.
Mushiri alimaliza wa kwanza kwa muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 10.
Team Amani is a team of East African cyclists. We try to put a dream team together of the best riders from the region, send them around the world to show the world of cycling what East Africa is all about.
Kwenye shindano la kilomita 20, Alvin Maina aliwapiku Dennis Juguna na Hali Manji na kushinda mbio hizo.
Mshambulizi wa timu ya Super Eagles ya Nigeria Victor Osimhen huenda kakosa kushiriki mechi ya nusu fainali ya kuwania kombe la bara Afrika dhidi ya Bafana Bafana ya Afrika Kusini kesho.
Mshambulizi wa Napoli hakusafiri na wachezaji wengine kuelekea Bouake jana kutokana na shida za tumbo. Mechi hizo za nusu fainali zitaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na redio zote za KBC zinazotangaza kwa lugha ya kiasili.
Mchezaji huyo bora barani Afrika hakufanya mazoezi na wenzake siku ya Jumatatu kabla ya kikosi hicho kuondoka Abidjan. Osimhen alipumzishwa katika mechi ya robo fainali dhidi ya Angola wikendi iliyopita. Kwingineko, Bafana Bafana itazikosa huduma za Thapelo Maseko aliyejeruhiwa. Kocha mkuu wa timu ya Afrika Kusini Hugo Broos amesisitiza kikosi chake kina uwezo wa kuandikisha matokeo bora watakapochuana na Nigeria. Wenyeji Cote d'Ivoire wana nafasi bora ya kunyakua kombe la AFCON nyumbani. The Elephants ni lazima waibandue DR Congo kesho kwenye nusu fainali. Mechi hizo za nusu fainali zitaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na redio zote za KBC zinazotangaza kwa lugha ya kiasili. Sela Onyango, Darubini Michezo.
Manchester City ama ukipenda The Noisy Neighbors walichupa nafasi ya pili kwenye msururu wa ligi kuu nchini Uingereza nyuma ya Liverpool baada ya kuishinda Brentford mabao 3-1. Mabao hayo matatu yalifungwa na kiungo Phil Foden, huku City ikiwa na nafasi ya kuchupa hadi nafasi ya kwanza watakapochua na Everton ukumbini Etihad Jumamosi hii.
For Foden since the derby when they won 6-3.
Mwelekezi wangu William ambaye ni shabiki wa United ananiambia KD funganya virago, sijui sauti inatoka wapi. Kama kawaida KD, kwaheri kwa sasa.
KD leo amenifurahisha sana kuwa Manchester City wanaita the noisy neighbors. Hilo sikuwa nalijua. Basi mtazamaji, pia mimi hapa ndipo natia kikomo kwenye Darubini hii leo na kwenye wiki hii. Tukutane tena wiki. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Susan Thuku, nami nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi. Kuwa na wiki njema.
Attention all journalists and media practitioners. The Media Council of Kenya wishes to notify all local and foreign journalists and media practitioners practicing in Kenya that the application and renewal of press cards for 2024 is ongoing and we want you to be part of it. Getting accredited is just a click away. Visit our user-friendly online portal on the Media Council of Kenya website, accreditation.mediacouncil.or.ke:882/forward. Head to the accreditation page for a step-by-step guide on applying for and renewing your press card. We've made it easy for you. You can also get assistance at our head office in Upper Hill, Nairobi, or our regional offices in Mombasa, Meru, Nakuru, and Kisumu. You can also reach out to us via email accreditation@mediacouncil.or.ke or call our hotline number 0110 131 447. All accredited journalists are advised to carry their press cards whenever on duty and to